Jina langu naitwa Frederick Masud, ni CEO au mkurugenzi mkuu wa Love Point Brand.
So nilivyotambulishwa kuwa mtangazaji wa Love Point nilifurahi sana sana sana, na nilikuwa na imani kwamba inawezekana nikatimiza ndoto zangu za kuwa presenter kwa kupitia hii Love Point.
Hadi muda huu Love Point ina miezi 6 tangu niweze kuianzisha tarehe 23 Mei mwaka 2023. Ilinipa shida sana katika kuchagua majina, lakini katika majina mengi ambayo nilikuwa nimeorodhesha nikaona Love Point ni jina ambalo limekaa simple, ni jina ambalo mtu akilisikia au akilisoma moja kwa moja atakuwa anaelewa nini maana yake.
Nimeona mambo mengi chanya, lakini mojawapo ni content zetu au content ambazo nimefanya, I mean nimekuwa kama presenter, zimefika mbali, yani zimeenda viral. Watu wengi sana wameview, watu wengi sana wamelike, watu wengi sana wamecomment, watu wengi sana wameshare kwenye social medias. So ni kitu amini ni moja kati ya achievement ambazo mimi nimeziona kwenye amini mimi kuwepo katika Love Point na Love Point kwa ujumla.
Hadi muda huu tunavyo vipindi vingi sana ambavyo ama hakika bado vingine hatujaweza kuanza kuvifanya kwa sababu tunakwenda kwa step, lakini pia kwa mipango. Ukizingatia pia timu yetu ni ndogo, lakini tuna vipindi vingi ambavyo vipo katika daftari, vipo katika dari, na kwa muda huu tumeweza kuanza na kipindi kimoja ambacho kinaitwa Unknown Question na mtangazaji wake ni Debs Drips ambaye anaitwa Deborah. Ni mtangazaji mzuri hakika, amefanya vipindi vyake vimeenda, lakini na muda sio mrefu na siku si nyingi tutakuja na kipindi kingine ambacho kitakuwa kina jina zuri, lakini pia na maudhui mazuri ambayo naamini familia lakini pia wafuasi wa Love Point wataenda kukipenda sana kipindi hiko, kwa sababu kitakuwa kina vitu vingi ndani yake, lakini vyenye kufundisha, kuburudisha, hata pia kuweza kumweka mtu sawa katika mahusiano. Lengo letu sio kuharibu, ni kuhakikisha watu mahusiano yao yanakwenda sawa na kurekebisha mahusiano.
Mi nadhani mtarajie vitu vingi vizuri kutoka kwangu kwa sababu nipo chini ya brand au platform ambayo ina vitu vingi na ina content nyingi sana ambazo ni nzuri na zinasaidia kwa amini ushauri na kwa vitu vingi sana vinavyohusiana na mahusiano.
Tumepiga hatua nyingi sana kwa muda huu mfupi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hilo, na moja kati ya hatua tulizopiga ni mafanikio juu ya ufikiwaji wa watu wa content zetu au vipindi vyetu pia vimekuwa vikiwafikia watu wengi. Tunawafikia zaidi ya watu milioni 2 kwa mwezi mmoja, nikimaanisha Instagram tunafikia watu 1,200,000, lakini kwa upande wa Facebook tumewafikia watu zaidi ya 846,000. Unaweza ukaona.
CEO wangu ni mtu mwenye, cha kwanza ana roho nzuri, alafu cha pili ukiongelea yani brand ya jina alilolitoa Love Point, yani yeye mwenyewe ana upendo, yani ni mtu mwenye upendo sana. Kwa hiyo ni mcheshi, alafu pia ana ushirikiano na wafanyakazi wake. Nikisema naamini kama mimi tu mfanyakazi wake, ana ushirikiano mzuri sana na mimi. Alafu ni mtu anaye support sana, then ni mtu mtafutaji sana, yani anatafuta sana, yani anahangaika sana kuhakikisha yani anakopo anafanya vitu vizuri, kuwafurahisha watu na kuwapa watu vitu vizuri, content nzuri na vitu vingi ambavyo watu wanavihitaji. So ni mtu ambaye mtafutaji kwa ujumla.
Wako watu wengi sana ambao kipindi naanza na kuja na wazo la Love Point walikuwa wameshawishika au wameona wana uwezo wa kunishika mkono au tukashikana mkono tukaenda, lakini mpaka muda huu ninaozungumza hapa naweza kusema kwamba alisimama nyuma ya kamera Mr. Atman Don ni mtu ambaye hajawahi kuniacha nyuma tangu tunaanza kufanya hivi vipindi, tunaanza kupush jambo la Love Point from scratch, alikuwepo mpaka muda huu pia yupo nyuma ya kamera. Kwa hiyo shout out sana kwako director, cameraman, lakini pia kwa hayo yote ambayo umeweza kuyafanya mpaka muda huu, na bado tuna mipango mingi. Kwa hiyo aliyeweza kunishika mkono au kunisapoti tangu naanzisha jambo hili ni Atman Don. Hadi muda huu tunavyo vipindi vingi sana ambavyo ama hakika bado vingine hatujaweza kuanza kuvifanya kwa sababu tunakwenda kwa step, lakini pia kwa mipango. Ukizingatia pia timu yetu ni ndogo, lakini tuna vipindi vingi ambavyo vipo katika daftari, vipo katika dari, na kwa muda huu tumeweza kuanza na kipindi kimoja ambacho kinaitwa Unknown Question na mtangazaji wake Ni Debs Drips ambaye anaitwa Debora, ni mtangazaji mzuri hakika. Amefanya vipindi vyake vimeenda, lakini na muda sio mrefu na siku si nyingi, tutakuja na kipindi kingine ambacho kitakuwa kina jina zuri, lakini pia na maudhui mazuri ambayo naamini familia lakini pia wafuasi wa Love Point wataenda kukipenda sana kipindi hiko, kwa sababu kitakuwa kina vitu vingi ndani yake, lakini vyenye kufundisha, kuburudisha, hata pia kuweza kumweka mtu sawa katika mahusiano. Lengo letu sio kuharibu, ni kuhakikisha watu mahusiano yao yanakwenda sawa na kurekebisha mahusiano.